Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hayawi na mwisho wake yamekuwa kama ambavyo wengi pia walikuwa wanatarajia kuweza kuona. Wengi walihisi labda ni maamuzi tu ambayo yametolewa yaweza kuwa yasiwe kweli. Kipindi ambacho tunakumbuka kwamba Yanga baada kwanza ya TFF kutoa ile barua ikiwataka kwamba mechi itachezwa saa 1 badala ya saa 11. Sasa Yanga walitoa press yao wakasema kwamba wenyewe watakuja uwanjani mida ya saa 11 na kama hakutokuwa na timu yoyote ile ama mchezo utapigwa basi wataweza kuondoka. Sasa wengi walijua labda inaweza kuwa ni maneno tu ambayo yalikuwa yanazungumzwa, lakini lisemwalo lipo na of course pia leo limeweza kutokea. Utakumbuka uongozi wa Yanga ulitoa hiyo barua ikipinga maamuzi ya TFF kwamba anyway mechi ichezwe saa 1 kwa sababu hawakupokea taarifa masaa 24 ambayo yalipita, na kama ambayo ilikuwa kawaida timu ikawa imeingia uwanjani, na baada ya kuingia uwanjani timu sasa kilichokuwa kinasubiriwa ni kwamba labda watakaa katika vyumba vya kubadilishia nguo wasubiri mpaka muda wa saa 1 au saa 12 na dakika fulani ili mradi saa 1 mechi ichezwe. Lakini Yanga wenyewe wachezaji wakashuka kwenye gari na wakaweza kuingia uwanjani wakaanza kufanya mazoezi, na baada ya kufanya mazoezi wakatoka. Ilipofika saa 11 kamili wakaweza kurejea uwanjani pia wakakaa na kusimama pia kama dakika 15 ambapo hakuna timu yoyote pinzani ambayo iliweza kutokea. Na baada ya hapo maamuzi ambayo yalifuatwa kwenye saa 11 dakika 30 na kitu 40 huku ni kwamba Yanga na mashabiki wake, wachezaji na viongozi wake moja kwa moja wakaweza kutoka uwanjani, na sio uwanja tu, wanazungumzia pichi, wakaweza kutoka kabisa uwanjani wakiwa wanasindikizwa na mashabiki kwamba hiki kilichotokea kwa siku ya leo basi ndivyo hivyo. Hadi sasa Yanga wametoka uwanjani, lakini kama ilivyo kawaida pia kuna baadhi ya mashabiki wachache sana wa klabu ya Yanga wakiwa wamesalia, na wakati huo pia Yanga wakiwa wanatoka uwanjani na Simba na wenyewe pia wakawa wanaingia uwanjani moja kwa moja pia kwenda kusubiria mida ya saa 1 kamili. Sasa kikubwa ni kwamba nini ambacho kitafata ni maamuzi sasa yatakayotolewa na uongozi wa TFF. Je, kwamba mechi hakuna tena ama imekuwaje? Yanga watarudi tena kucheza saa 1 kamili za jioni, watakubali ama TFF kuna nini ambacho kinafata? Simba wenyewe wana furaha na kusema kwamba Yanga wamekimbia mechi, lakini pia Yanga na wenyewe wana maneno na kusema kwamba Simba na wenyewe wamekimbia mechi. Kwa hiyo maneno ni mengi sana. Kikubwa ni kwamba kaa nasi, usubscribe, ulike, ucomment na kushare pia. Taarifa nyingine nyingi zaidi utazipata hapa. Usiondoke, wala haina haja ya kuondoka, pia tuko nawe. Kikubwa tu kwa wewe ambaye hujasubscribe, subscribe, lakini pia like, comment na kushare. Simba wenyewe tayari wameingia uwanjani nao kwa ajili ya kuanza kupashapasha kuelekea pale saa 1. Sasa tusubiri, je, watacheza na nani ama Yanga watarudi uwanjani? Ni mambo ambayo yanatakiwa pia kusubiria mpaka pale saa 1 kamili za jioni.
TBC Online ni basi hilo ambalo limebeba wachezaji wa timu ya Yanga ambao sasa wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mechi ambayo itapigwa hapo majira ya saa 1 usiku. Ni kama ambavyo unaona tayari timu hiyo ikiingia ukiongozwa na viongozi wa timu hiyo ya klabu ya Yanga, na tayari wamefika hapa kwa ajili ya kujiandaa na mechi majira ya saa 1. Kumbuka leo Simba atakuwa mwenyeji hapo katika mchezo utakaokutanisha Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kama ambavyo ilitangazwa hapo baada ya kuwepo kwa mabadiliko ya ratiba. Wachezaji ndivyo hivyo kama ambavyo wanaonekana kushuka tayari kwa mechi kwa siku hii ya leo. Baadhi ya viongozi pia nao wakiwa katika msafara huu kwa ajili ya kuhakikisha kila ambacho kimepangwa kinafanyika kwa wakati. Baadhi ya viongozi na wachezaji mbalimbali Wakishuka. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi naye akiwa tayari hapo, Hersi Saidi kiongozi huyo wakiwa hapo tayari kuhakikisha mchezo huu unakuwa vile ambavyo umepangwa. Lakini pia Lamine Moro ni kama ambavyo unamwona hivyo. Nikukumbusha tu kwamba leo Mei 8, 2021 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga. Sepong yuko hivyo, lakini Kibwana Shomari naye akiwa huyo ameshuka na wachezaji wengine.
Saa 11 michanja. Game saa 11 msibebwe. Mechi 11. Mechi 11.
Wachezaji hao wa timu ya Yanga wakiwa wameshawasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo huu. Nikukumbushe tu kwamba mtanange huu utausikiliza mubashara kupitia TBC Taifa, lakini pia kupitia TBC Online. Cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali kwa update mbalimbali utazipata kutoka hapa. Endelea kukaa nasi.